On the beat.
Lele kwako, lele kwako. Tanzania. Amani kwanza, pili uzalendo Tanzania, bendera kwanza, ndiyo uonesho Tanzania. Ah, naipenda Tanzania. Oh, kweli tunajivunia Tanzania, oh, Tanzania, Tanzania, oh, Tanzania,
Namaanisha uzalendo Tanzania nafuata yako menendo. Uwezi kuliacha pengo, hatusifiki na sifa mbaya skendo. Sio madini tu, hata milima ipo Tanzania, mbuga zipo, wageni wanazitembelea. Sisi vipi tunazichunia? Zalendo kwanza, kijana basi changamkia.
Tanzania, oh, Tanzania, Tanzania, oh, Tanzania. Nashukuru kuzaliwa Tanzania, nashukuru kuzaliwa Tanzania.
Tumefanya ziara leo kwenye bwawa la Julius Nyerere Hydropower Project ambalo ujenzi wake umeshakamilika kwa asilimia 94.78. Ni hatua kubwa sana ambayo tumekwisha kuifikia. Na tumetembea vile vile kuangalia maendeleo ya ufungaji wa vinu vya kufua umeme. Mashine ya kwanza na ya pili zote zimeshafungwa, yani kwa mashine namba 9 na namba 8, na majaribio ya kuanza kuitesti hiyo mitambo yamekwisha kuanza upande wa dry testing ambayo inaendelea kwa sasa, na ni imani yetu kwamba itakapofika mwezi wa pili tarehe 19 basi wet testing na yenyewe itakuwa imekamilika ili watu waweze kuzalisha umeme. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa mikakati tuliyoiona hapa na wakandarasi wetu pamoja na usimamizi mzuri unaofanywa na watu walioko site, mipango tulionayo tutaikamilisha kwa kipindi ambacho Mheshimiwa Rais alitupa cha kuhakikisha kwamba tunapunguza kabisa ama kuondoa kukatika katika kwa umeme. Jambo hilo litakuwa limefanikiwa baada ya huu mradi kuwa umekamilika. Jambo linalotutia moyo ni kwamba bwawa lenyewe limeshajaa maji, na ili uweze kuzalisha umeme linapaswa angalau liwe limefika kima cha chini kabisa kiwe mita 163. Sasa hivi bwawa limeshafika mita 166.65 kutoka usawa wa bahari. Ukienda kuangalia mwaka 2022 kipindi kama hichi ilikuwa chini sana, ilikuwa mita 75. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba maji yamejaa kwa kasi, yametupa nafasi ya kuweza kuzalisha kwa haraka zaidi. Huko mipango ya hapo nyuma ilikuwa ni kwamba bwawa hili litaanza kuzalisha umeme itakapofika Juni mwaka 2024. Lakini mtaona kwamba msukumo wa Mheshimiwa Rais na wakandarasi tulionao kwa kuelewa maelekezo ya serikali wameharakisha mchakato huo kutoa Juni kuleta mpaka mwezi wa pili ambako tunaweza kukamilisha majaribio ya mitambo hii. Nataka niwatoe wasiwasi wa Tanzania na wote wanaonitazama kwamba serikali imeamua kwa dhati kabisa kwamba mradi huu ambao imewekeza uwekezaji mkubwa wa zaidi ya trilioni 6.5 lazima uwe jawabu la matatizo ya umeme tulionayo. Tunaangalia hiyo kwa sababu tunajua kwamba nchi yetu inakuwa kwa kasi sana. Maendeleo ya watu yamekuwa makubwa sana, miji midogo midogo inajengwa, lakini vile vile ujenzi wa viwanda ambavyo vinahitaji umeme mwingi zaidi vinaendelea kujengwa hapa nchini. Tukikamilisha hili bwawa, tunarudi kwenye vyanzo vingine vya umeme na vyenyewe tunaviendeleza. Vyanzo vya jua, vyanzo vya upepo na vyanzo vingine vya maji ambavyo tunavyo na vyenyewe tunaenda kuviendeleza ili tuhakikishe kwamba nchi yetu katika kipindi cha muda mrefu, miaka 15, 20, basi tuwe na changamoto ya umeme hii imeshatatuliwa kabla ya wakati.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, hili ni bwawa letu na shughuli inayoendelea sasa hivi ni umaliziaji wa kazi za tuta, lakini pia shughuli za ujazaji wa maji zinaendelea na hadi kufikia Novemba tumeweza kufikia asilimia 98.91 katika suala zima la ukamilishaji wa tuta kuu. Jedwali hapa linaonyesha hali ya ujazaji wa maji na mpaka kufika takwimu za jana tulikuwa tumefika mita 166.65 juu ya usawa wa bahari, ambao ni sawasawa na cubic mita 15.9 ambayo ni asilimia 48 ya ujazaji wa bwawa lote. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, hii hapa ni ramani ya hali halisi ya mfumo wa maji kwa ajili ya kuendesha mitambo yetu. Hapa tuna mahali panaitwa intake, na mbele ya intake kuna bwawa. Kwa hiyo maji ya kwenye bwawa yanapita kwa kupitia milango hii ambayo tunaita intake, inakuja kwenye tunnel, ziko tatu, na katika kila tunnel moja tunatoa mashine tatu, kwa hiyo jumla ndo tunapata mashine 9. Kwa hiyo sehemu hii inaitwa penstock, na eneo hili huku linaitwa ni tunnel, na huku ndio water intake. Kazi katika eneo hili limefika asilimia 99.71. Hii ni sehemu ya mbele ambayo ndio njia ya maji itakuwa inaingia, na hii tunayoona nyekundu hapa ni mfumo wa kuzuia taka kwenda kwenye mitambo. Hizi hapa ni surge tank, ni kwa ajili ya mitambo pale ambapo mabadiliko ya flow ya maji inapotokea kutakuwa kuna back pressure. Kwa hiyo lazima tuwe na access ya ile back pressure. Kwa hiyo kumetengenezwa hizo surge tank tatu. Hapa ni powerhouse, na hii ni picha inayoonyesha mfumo wa mtambo wetu. Kwa sasa hivi mpaka eneo hili lote liko ndani ya maji, ndani ya nzege, hatuwezi kuliona. Hii inaitwa tailless, hapa tunaita spiral casing, na hapa ndipo ambapo lile panga au rana tunayoita inayopigwa na maji iko hapa ndani, na maji yanaingilia kutoka upande wa upstream yanapita kwenye huu mlango mkuu. Pale ambapo tunahitaji kuendesha mtambo, basi tunafungua huu mlango ili maji yaingie yaweze kwenda kusukuma lile panga. Na lengo la kusukuma panga ni kwamba tunataka mzunguko uende pale juu kwenye poles ambapo kuna winding, kunakuwa sasa na ile induced EMF inatokea hapo baada ya mzunguko kuwa unakata ile magnetic field. Kwa hiyo kwa mtambo namba 9 tumeshafika hapa, mtambo namba 8 tumeshafika eneo hili hapa la ufungaji, na mitambo mingine tuko kwenye eneo hili, ingawaje liko ni eneo la chini, lakini ni eneo muhimu sana katika uanzaji wa ufungaji wa mtambo. Hapa pia bado ni powerhouse. Tumesema kwamba tutakuwa na transformer au mashine umba 27 ambazo zitakuwa zina step up umeme unaotoka kwenye generator kutoka kilovolt 15.75 mpaka kwenye kilovolt 4000 ambazo zitapelekwa switchyard tayari kwa kuunganishwa kwenye gridi ya taifa. Haya ni matarajio ya ukamilishwaji wa ufungaji wa mitambo. Ni matarajio ni namba 9 imekamilika tarehe 3 mwezi Disemba, na baada ya kukamilika sasa hivi tumeshaanza, kuna kitu inaitwa, baada ya kukamilisha kuufunga mtambo kuna hatua mbili zinazofuata. Hatua ya kwanza tunafanya test, inaitwa dry test, lakini hatua ya pili tunaita ni wet test. Hii ni hatua sasa ambapo tunatumia maji, ambapo tunaweza kuwa sasa tayari tunaweza kuwa na tunazalisha umeme kwa vipindi tofauti tofauti kwa majaribio kabla ya kukamilika, ambapo mtambo namba 9 tunategemea utakamilika tarehe 19 Februari.